Brother, Umesema huko town unafanya kazi gani?
Otumai TV.
Unajua umeficha ficha kidogo. Unakujanga hapo nyuma ulikuwa unatung'aria sana. Unakuja na masuti, unakuja hata wakati mwingine na gari. Lakini round hii umekuja ukiwa mnyonge. Na mimi nakwambia hii lugha yenye tunaongea iwezi kuwa ya bure. Lazima uniambie utanilipa nini. Iko mwalimu anafanya kazi ya bure kweli?
Sasa wewe nikuulize. Kwanza mimi huko town huko ni kazi ya vibarua. Kitu namba 2. Lugha ya mama na baba unataka kunilipisha kunifundisha?
Mpaka nikulipisha sababu mimi nimekaa hapa reserve kuchunga boma, kuchunga mama, kuchunga baba. Alafu hauta survive hapa kama haujui hiyo lugha. Watakufukuza. Hata majirani peke yake watasema wewe si ndugu yetu hapa.
Ngoja, we. Haya ni mambo ya pesa. Mimi nimetoka mjini kwa sababu ya stress zangu na mambo ya stress ya pesa. Wewe ufika hapa uanze kuniambia juu umenifundisha lugha ya mama na baba uanze kuniambia unilipishe. Toka hapa.
Siwezi toka sababu.
Toka hapa my friend.
Siwezi toka sababu mimi ninakuja kukusaidia. Tangu lini ukapata shule ya bure? Hii maneno yenye mimi ninaongea hivi, huwezi ni nini? Wewe unavaa tu vitu vya Man U bure na hauna kakitu.
Nimesema utoke hapa.
Siwezi toka.
Nimesema utoke hapa.
Ah, siwezi toka.
Nimesema utoke hapa bwana.
Siwezi toka bwana.
Nimesema utoke hapa bwana. Ama ni utanisumbua bwana. Ala. Niko kwetu alafu mtu anatoka huko anakuja anaanza hapa kuniambia ati anifundishe lugha ya baba na mama, alafu kisha anaanza kuniambia ati anilipishe. Haje. Ha! Atajua mimi ni Kingwendu. Mimi ni we, jaribu kurudi hapa. Mimi ni yule yule my friend. Niko na stress zangu. Zimenitoa kule mjini, zimenileta hapa. Alafu ukuja anza kuniambia ati mambo ni unikulipe. Wewe ulilipa mama yako na baba yako wakati walikufundisha kuongea lugha. Usinilete ala. We.